Wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Baada ya kumshukuru Allah tabarak wa taala, rahma nyingi tukimtakia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwanza tumshukuruni sana Allah tabarak wa taala kutujalia sisi ni katika wale ambao kwamba wameyafikia masiku matukufu ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu tukushukuru. Pili, kila mmoja aombe kama alivyoomba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mwenyezi Mungu turuzuku tawfiq fi kulli ma tuhibbu wa tardha. Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuyafanya kila yatakaomridhisha yeye na kila anaoyapenda yeye inshallah. Darasa yetu Ramadhani hii biidhnillahi alkarim tutatafsiri kama kawaida yetu Suratul Rahman. Suratul Rahman, jina hili, hii sura imeitwa Suratul Rahman. Wanazuoni wasema ismun ala musamma, jina la sura hili limepata jina la kisawasawa kwa sababu hii Qur'ani ni ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rahma, na hii sura imeitwa Suratul Rahman. Wa hiya Suratul Rahma, sura yenyewe inatuonyesha rahma za Mungu zilivyo nyingi kwetu sisi wanadamu, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah. Iftutihat hadhihi as-sura birrahma, sura hii imefunguliwa kwa rahma. Wa dhakara Allahu azza wa jalla fiha alwanan kathiran min rahmatihi liibadihi, na Mwenyezi Mungu ametaja rahma nyingi sana kwa waja wake. Rahma alizowapa waja wake amezitaja kwenye sura Ar-Rahman. Wa badaa bi ahamiha wa ajaliha, Mwenyezi Mungu akaanza kwenye sura hii na rahma kubwa kabisa. Akianza, ameanza kwenye hii Suratul Rahman, ameanza na rahma kubwa kabisa, wa huwa al-Quran, na ni Quran. Qurani ni rahma kubwa sana kwetu sisi Waislamu. Falquranu rahmatullahi tabaraka wa taala liibadihi. Mwenyezi Mungu hii sura ameanza Ar-Rahman, na rahma yenyewe kubwa ambayo kwamba imekusudiwa hapa ni Qur'an. Ndio wanazuoni wasema la salaha lahum fi maashihim wa maadihim illa bihi, wanadamu hawawezi kufaulu katika ulimwengu kwenye maisha yao na kesho akhera isipokuwa kwa Qur'an. Kwa Qur'an. Mwanadamu akiacha Qur'ani, awe mkafiri awe Muislamu, khasira dunya wal akhirah. Kwa hivyo kufaulu kwetu sisi wanadamu wote katika ulimwengu ni kushikamana na Qur'an. Tutakapoishika Qur'ani sawa sawa, tutafaulu fi dunya wal akhirah. Allahumma ij'alna min alfaizina ya Rabb. Walidhalika ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema kwenye mwanzo wa hii sura, Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma. Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma. Aliposema Ar-Rahman, Mwenyezi Mungu amezielezea rahma nyingi sana anazoturehemu sisi wanadamu kwenye ndani ya sura hii. Minha khalquhu lahum, Mungu kutuumba tu sisi, akatuumba ni wanadamu, wallahi ni rahma kubwa sana. Washukuru sana, hukuumbwa ndovu wala hukuumbwa simba, umeumbwa nani? Ni mwanadamu. Ni rahma kubwa. Wasemaje kama uliumbwa nyoka wewe, kama majoka? Semaje kama uliumbwa ni punda wewe, kabebeshwa mizigo? Semaje kama uliumbwa sungura wewe, ukawapewa manyasi ukitezewa? Semaje? Lakini takushukuru Mwenyezi Mungu amekuumba wewe mwanadamu mheshimiwa katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walaqad karramna bani Adam. Tayeb. Wa minha taskhiru shamsa wal qamara lahum. Angalia katika rahma za Mwenyezi Mungu, ametuumba tukiwa wanadamu, kisha ametuwekea jua na mwezi ili tupate kuishi kwa nidhamu. Rahma si rahma? Rahma, tunataka tujue jamani, tuishini kwenye ulimwengu, kisha hizi akili zetu na fikra zetu na busara zetu tuwe tupata nyakati tukizifikiria, tufikirie vile Mwenyezi Mungu alivyoturehemesha, rahma zake zilivyo nyingi kwetu sisi. Amekuumba wewe mwanadamu, kisha akakuwekea jua na mwezi. Ameliweka jua kwenye nidhamu kabisa, ameweka mwezi kwenye nidhamu kabisa, amekuwekea usiku na mchana. Mchana uende mbio zako, usiku ukajistiri ukapumzike. Hii ni rahma, ni rahma kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Wa minha hadhihi az-zuru' wathimar. Angalia Mwenyezi Mungu alipotuweka kwenye ulimwengu, atuwekea jua akatuwekea na mwezi, haitoshi. Akaona hao watakula jua na mwezi hao. Haya, mmewaweka mwanadamu, mmewaumba, kisha mmewawekea jua na mwezi, kisha kuwawekea jua na mwezi, watakula jua, watakula mwezi. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo na rahma na sisi, ajua mmemuumba huyu mwanadamu atahitajia kula. Jua halitomtosha wala mwezi hautomtosha. Huyu kuna kipindi atakuwa mwenye kuhitajia kula, kuna kipindi atakuwa na njaa. Ile system niliyomuumba nao, kuna kipindi atasikia njaa, kuna kipindi atasikia kiu. Mwenyezi Mungu asema miongoni mwa neema alizotuwekea azuruu wathimar, matunda na riziki. Ametuwekea riziki kwenye ulimwengu. Mwenyezi Mungu ametuwekea kusudi ili sisi tumakinike katika maisha, tupate kufunga vizuri, tupate kuswali vizuri, tupate kutembea vizuri, tupate kushughulika kwenda kazini, kufanya hili, kufanya lile, ili haya maisha yetu yaende kwa nidhamu. Tayeb, angalia, wa minha albihar, miongoni mwa neema Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu akamuumbia mpaka bahari, akaumba mpaka bahari. Haikutosha kuumba ardhi na kutuwekea vyakula kwenye ardhi na kutuletea maji tukanywa, baada dhalika ametuumbia mpaka bahari. Angalia hikma moja tu, hikma moja tu ambayo kwamba utaielewa kwa haraka kwenye hii bahari, tena kwenye mwezi wa Ramadhani. Tende hizi tende hutoka zitokapo zapakiwa baharini, kweli zinakuja na makontena zatoka Arabuni huko Maka na Madina, ndio kwenye tende nyingi. Lakini Mwenyezi Mungu ameiweka bahari, tende zatoka zinapotoka. Leo kumeni ya tende Mombasa, tukifungua tufungua nazo. Hii ni rahma yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Haya hakuweka bahari, haya hakuweka usafiri wa angani. Tende tungaliona ilikuwa kunangalionda tende, tungalifungua mwadhini kwa kunazi. Tumeelewana vizuri sana ha? Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyo mwingi wa rahma, akaiumba na bahari. Ndio nikasema tapiga mfano wa tende tu. Bahari yaja, tende yaja kutoka baharini, yapitia baharini tende, imebebwa na makontena, watu wana hamu, kontena zetu zimefika, hazikufika, tende zimeingia, hazikuingia. Leo hivi mimi nikikuonyesha simu yangu ya simu za tende tu, wewe mwenyewe utashindwa kuzihesabu. Tafikiri mimi ndiye Maliki Muhammad bin Suleiman. Nikikuonyesha simu yangu, zile tiririko za simu za tende tu, na naweza kukuonyesha mpaka meseji za lawama. Hizo tende ya mtu echei hudhilaini tu hizo tende. Wallahi, nami mlikuwa na system, tende nikiipakia kwenye gari kuringa nao mpaka nikahakikisha imekwisha. Mmoja anayenidai tende ni mwanangu wako. Unidai tende unidai? Si apacha, lakini pengine ewe taipacha atakupa. Sawa mwanangu? Sasa ndio hizi ni rahma zote za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sisi. Tayeb. Mwenyezi Mungu amezitaja hizi neema ambazo kwamba tutazitumia hapa duniani na kesho akhera. Wa minha tadhkiruna bima khuliqna min ajlihi, katika neema za Mungu kwenye Suratul Rahman, baada ya hizi neema zingine ni Mungu kutukumbusha ya kwamba nimewaumba kwa malengo gani. Kwenye hii sura Mwenyezi Mungu atatukumbusha kwenye hii sura kwa nini nyinyi nimewaumba. Wa takhwifuna minan nar, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu ziliyomo kwenye Suratul Rahman, rahma zake nyingi Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu kutufahamisha sisi na kututahadharisha sisi na moto. Fa inna min ni'amillahi azza wa jalla alhaqiqiyya, katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za uhakika zilizokubwa, allati khuliqna min ajliha, neema kubwa ambayo kwamba sisi tumeumbwa kwa ajili ya neema hiyo, ni neema ya sisi kuja kumwabudu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala budda an nasta'idda laha, walimwengu tujitahidini na tujipangeni katika kumtii Allah tabaraka wa Ta'ala, tena hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wala mtu asituwekee lawama, ni sisi tu tunaofaa kuambiana kwenye huu mwezi wa Ramadhani, si mashehe tu. Ad-dinu nasiha, ad-dinu nasiha, dini kupeana nasaha. Maanake la kwanza la pili, mashehe wawaambie hao, mashehe wawaambie hao, manake mwatusukuma sisi tu kwenye ndimi za mafidhuli. Kisha inyuka kando, msikia bamkuu amepegwa. Manake ndo raha yake. Mwatusukuma sisi kwenye ndimi za mafidhuli tu, waambieni, waambieni. Tukisha kusema watatutukane, watatutukane, kisha tukitukana angalau nawe tanena au tatutetea kimya, lakini na tutukane, maana kutukanwa, tukitukanwa tutasema la haki. Tumeelewana vizuri sana. Tayib, hadhihi sura makkia, Suratul Rahman imeteremka Makkah al-Mukarrama, kwa sababu sura kwenye Qur'ani kuna sampuli mbili. Kuna sura ziliteremka Maka mtume alipokuwa Maka, zinaitwa Makkia. Kuna sura ziliteremka Madina mtume alipokuwa Madina, zinaitwa Madania. Tumeelewana vizuri sana?
Kwa hivyo hizi sura zote kwenye Qur'ani ukifungua msahafu, kabla hujaisoma, kabla hujaona bismillahir rahmanir rahim, utaona pale juu Makkia au Madaniya. Makkia ni sura iliyoteremka kwa mtume na yeye uko Maka. Madaniya ni sura au aya iliyoteremka kwa mtume na yeye uko Madina. Tayib. Sura hii Mwenyezi Mungu asema Ar-Rahman. Tutaianza sura sasa. Ar-Rahmanu. War-Rahmanu ismun min asma'illahi tabaraka wa ta'ala. Rahmanu ni jina katika majina ya Mungu 99. Walillahi al-asmaul husna fad'u. Mwenyezi Mungu kuna majina 99. Moja katika majina ya Mwenyezi Mungu makubwa ni Ar-Rahman. Wala yajuzu an yusamma bihi ahad, wala hakuna ruhusa ya kumuita mtoto wako Rahman. Tumeelewana vizuri sana, hakuna hiyo ruhusa. Mbona unitolea mato mwanangu? Haa, mmekuona umeshtuka, haifai. Naam, Abdurrahman sawa sawa, lakini huyo kunitolea mato umeniachusa mwanangu. Taib, Abdurrahman sawa, lakini haifai kumuita mtoto Rahman, wala haifai kumuita mtoto Arrahim, Almalik, Alquddus, Assalam, Almu'min, Almuhaimin, Aljabbar, Almutakabbir, Alaziz, al katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yafaa kuweka Abdul Aziz, mja wa nani? Wa Aziz. Abdurrahman, mja wa Rahman, Abdurrahim, Abdul Ghafur, Abdul Karim, Abdul Mun'im na kuendelea. Tayeb. Umeelewa? Manake sije kwa una mwana huko nyumbani pengine cha Rahman ndio kupambana naye. Muwate, mwite Abdurrahman hivyo hivyo. Tayeb. Wa huwa subhanahu wa ta'ala lahu rahma alkamila alwasi'a. Mwenyezi Mungu amefungua hii sura kwa Ar-Rahman kwa sababu Mwenyezi Mungu ana rahma kamili zilizokamilika, rahma nyingi, tena rahma zenyewe zamtosheleza, zamwenea kila kiumbe, mwanadamu na asiyekuwa mwanadamu, Muislamu na asiyekuwa Muislamu, wote wanaogelea kwenye rahma za nani? Za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kweli urongo? Kweli. Kweli. Muislamu anaogelea kwenye rahma za Allah Tabaraka wa Taala hapa duniani, na asiyekuwa Muislamu pia. Kullu makhluqin, wanazuoni wasema, albarru walfajiru almu'minu walkafiru wannasu wa ghairi nnasi, wote watembea na rahma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ni Arrahmanu hapa ulimwenguni, ni Arrahimu kesho siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu ni rahimu kwa waja wake wa Kiislamu peke yake. Ndio kaona hapa kwenye ulimwengu wasiokuwa Waislamu wanazo. Hata Nabiullah Ibrahimu dua gani aliomba? Rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min thamarati man amana. Mbona Ibrahimu aliomba Mwenyezi Mungu ujalie mji wa Maka uwe ni mji wa amani, kisha uwaruzuku watu wa Maka man amana billahi, walioamini tu. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaambia nini? Waman kafara fa umatti'uhu qalila, waman kafara fa umatti'uhu qalila. Na makafiri nao atamvape kidogo.
Lakini sio na nkingi. Maanake lugha zetu leo ulimwengu mzima bwana, makufari ndio wenye ulimwengu bwana. Lakini angalia lugha ya Mwenyezi Mungu, waman kafara fa umatti'uhu qalila. Tumeelewana vizuri sana ndugu zangu wema katika imani. Tayeb. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema Ar-Rahman, kisha akataja neema kubwa miongoni mwa sampuli za neema alizotupa. Baada ya kutuambia Ar-Rahman, yeye ana rahma, kisha akaitaja rahma kubwa katika rahma alizotupa, na rahma yenyewe akasema allamal Qur'an. Subhanallah, subhanallah. Asema Mwenyezi Mungu yeye ni Ar-Rahman, na rahma kubwa alotupa sisi Waislamu, allama al-Qur'an, ni kutusomesha sisi hii Qur'an. Mwenyezi Mungu kwa nguvu zake na kwa uwezo wake, Shekhe, Qur'ani imetufikia sote na iko ulimwengu mzima kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mwenyezi Mungu asema Qur'ani ni yangu, nimeiteremsha na mimi nitaihifadhi inshallah. Tayib, angalia hii Qur'ani tunaoisoma sisi leo, ujue ni neema kubwa. Ndio ukimuona mtu leo amekihifadhi kitabu cha Mungu kwenye kifua chake, iwa na adabu na yeye sana, kuwa na heshima na yeye sana. Ndio juzi kwenye mchango hapa nikasema kwenye mimbari, maneno yote ambayo kwamba nimewaambia, kisha tufanye nini mchango tusifikishe zile zinazotakikana. Nikamwambia Abu Khalfani, usiniite tena kuja msikiti wa Musa. Kwa sababu gani? Unajua Mwenyezi Mungu ameijalia rahma kubwa kwa Muislamu ni nini? Ni Qur'an, ama sivyo? Ndio rahma kubwa. Ar-Rahmanu allama al-Qur'an. Kisha hawa waliobeba hii Qur'ani ya Mungu kwenye kifua chao, sisi tukawa hatutaki kuwatambua. Ha? Leo hapa Musa kuna vijana wanatuswalisha, mashaallah, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awahifadhi ya Rabbal Alamin. Hawa wanataka kupewa moyo, wanataka kuangaliwa vizuri, wameihifadhi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, wanaitumia. Leo sasa ikiwa mipango pale mwapangiwa tarawehe vizuri, ili mkiswali musikie raha, muswali mukisikia yes, muko kwenye tarawehe. Waitishwa tu sadaka yako kwa ajili ya Mungu, hunipi mimi wala humpi Abu Khalfani wala humpi yoyote, wampa Mola wako. Kisha tuchelewe tena, hasa kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wallahi si haki. Wallahi hawa ni watu lau watu watawapa nyoyo. Baada ya tarawehe misikiti ya Mombasa ilikuwa kila mimamu wafanywe safari, waende zawadi yao, wapelekwe umra, waende wakafanye umra, kwa sababu msifikiri ni mambo ya machezo. Mtu amehifadhi kitabu cha Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha amesimama mbele yako hapa akuswalisha salatu tarawih, kisha wewe waambiwa tu naye apate kandwaidi tu usimamisha ulimi wa ufidhuli, na lazima nawe lazima apate kandwaidi tumpe isi salala wanadamu isimba korofi. Ha? Imamu amekuswalisha hapa swala ya tarawih mwezi mzima, maskini Abu Khalfani tarehe 28 asimame tu hapa aseme haya jamani, angalau na hawa watoe Idi kwao vizuri, maskini na familia zao, na wao wafurahi kidogo tu. Imekuwa Qur'ani uganywa sasa, uuzwa sasa Qur'ani, wamekuwa Qur'ani uuzwa sasa. Manake kuna watu Mwenyezi Mungu amewabarikia katika huu tume nasema si haki, hawatuheshimuni, tuwapeni daraja yao. Ni haki watoto wetu na sisi wengi wapate moyo.
Tuwahifadhisheni Qur'ani, wakijue kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Qur'ani hii ambayo kwamba ni rahma, fataallamahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min Jibril. Qur'ani hii mtume alisomeshwa na Jibril. Ndio Ar-Rahmanu allama al-Qur'an, Mwenyezi Mungu aliyefundisha Qur'ani, wa kwanza aliyefundishwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tena mwezi wa Ramadhani akafundishwa Mtume Qur'ani na nani? Na Jibril alayhi salam. Nazo ni aya za mwanzo mwanzo ziliyoko kwenye Suratul Alaq. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Hapa ikasimama, haikuteremka yote. Ilipofika allama al insana ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu aliyemfunza mwanadamu asojua, ilisimama hii aya. Baadaye ndio akafundishwa aya zingine Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumfahamiana vizuri sana jamani. Kwa hivyo Mtume rahma ya Qur'ani alisoma kwa Jibril, wa Jibrilu talaqahu min rabbihi azza wa jalla, na Jibril Qur'ani alichukua kwa Rabbus samawati wal ardh. Jibril, nenda someshe mtume hivi. Tayib, warasulu allama hadhihi al-umma, na mtume naye akaja akaufundisha umma huu, wa hafidhahu lahum, na akawahifadhisha masahaba wakahifadhi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu. Mtume akatusomesha Qur'ani, akawasomesha, ikasambaa ikasambaa mpaka sambaa ikasambaa. Mtume akawa na pupa ala isadihi lahum sallallahu alaihi wasallam, mpaka akafanya bidii mtume mpaka leo Qur'ani iko kwenye mikono yetu. Alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah rabbil alamin. Yatoka mbali, toka mambo makubwa, watu wamepitia misukosuko, wamepitia taabu, wamepitia mateso, watu wamepigwa sababu ni kuijua Qur'an, watu wametandikwa sababu ni kusoma Qur'an. Tayib, aya ya mwisho ambayo kwamba tutasimama nao, qala Allahu azza wa jalla, khalaqal insan arrahmanu allama alquran khalaqal insan. Angalia Mwenyezi Mungu alivyo hodari wa kuzungumza. Arrahman, Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma. Allama alquran, aliyefunza Qur'an. Khalaqa al-insan, kisha akamuumba nani? Mwanadamu. Wanazuoni wasema hadha yadullu ala anna ni'mata ta'limi alquran a'zam min ni'mati khalqi al-insan. Hapa tuonyesha kwamba neema ya kusoma Qur'ani ni neema kubwa kuliko neema ya kuumba mwanadamu. Subhanallah. Neematu ta'limi alquran, neema ya mtu kuisoma Qur'ani. Neema hii ya kusoma Qur'ani ni kubwa kuliko neema ya kuumba wewe mwanadamu. Nieleweni vizuri sana. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu lau mwanadamu aliumbwa kisha asiletewe Qur'ani, ingelikuwa ni kuni za motoni. Tumeelewana vizuri sana. Wa hadha alqur'anu asimul insan min ash-shaqawati fi dunya wal akhirah, kwa sababu Qur'ani ndiyo steering ya mwanadamu. Qur'ani ndiyo steering ya mwanadamu, aepushwa na upuzi na upumbavu hapa duniani. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo inamfanya mwanadamu afaulu duniani na akhera.
Na mwanadamu akiacha Qur'ani apata hasara fi dunya wal akhirah. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia allama al-Qur'an, kisha aya ya mwisho asema allamahu al-bayan. Inshallah aya hii tutakuja kuitafsiri Jumapili itakayokuja. Angalia, lamma dhakara Allahu khalqa al-insan dhakara al-khasla allati yatakhassalu biha ala ilmi al-Quran wa hiya al-bayan. Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu kisha akamuumbia Qur'ani, kisha akasema allama al-bayan, amemfundisha mwanadamu kutamka. Kwa sababu ikiwa Qur'ani kwa kunena hatujui, tungelisomaye. Tumeelewana vizuri sana, lakini hii inshallah ni aya tutakaokwenda nao kwenye Jumapili itakaokuja, kwa sababu wacheni nitunge wakati, na pia hii ni Ramadhani, siruhusiwi hata kuna maji. Umeelewa vizuri sana. Na kwa bahati mbaya, sisemi kwa bahati mbaya, lakini pia bahati mbaya, jana sikula daku. Tumeelewana vizuri sana. Mke wangu amesikitika sana, tena akuja akaiweka ndani ya rumu, nikishtuka yaswaliwa. Tumeelewana, hata tone la maji sikuwahi kufanyaje kunywa. Kwa hivyo ni hata ni hivi hivi inshallah, lakini inshallah Jumapili itakapokuja nitakuwa niko careful, sawa? Tayeb, ikiwa kuna suala moja mbili tatu ili tupate kufunga darasa yetu inshallah. Na nawaomba sana, hakikisheni mumejikaza, muko kwenye twaa kwenye haya masiku matukufu kwa hisani zenu. Funga hii Ramadhani kama ambao kwamba ni Ramadhani yako ya mwisho. Wallahi, jitahidi sana, jitahidi sana, usipotee potee misikitini kwa hisani zenu, kwenye madarasa, soma Qur'an, sala za jamaa, sala za sunna, sala za tarawih, sala za tahajjud, sadaka, zaka, kila mambo ya kheri. Hakikisha wewe uko kwenye kipao cha mbele, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki sote inshallah. Tayeb. Naam. Kwanza uliza swala ndani ya darasa, kwa sababu ni nidhamu zangu. Sie hapo kwa ulikuwa umelala kisha ukinuka na swala hepo kweli ni nami sikuicha ya pembwa. Tumeelewana vizuri sana? Tumeelewana? Tayeb.
Sheikh wangu, umetaja kuhusu sura ambazo zimeteremshwa Maka zaitwa Makia na sura ambazo zimeteremshwa Madina zaitwa Madania. Na katika sura hizi za Makia na Madania, katika sera tumeelimishwa kuwa Qur'an ilikuwa ikishuka aya aya. Kwa hivyo hakuna sura ambayo labda aya yake ilishuka Maka na Madina.
Ziko
Zaitwaje sura hizo?
kuna la huwa kuna ikhtilafu za wanazuoni, huwa kuna ikhtilafu za wanazuoni. Kuna sura ambazo kwamba aya zingine ziliteremka Maka na zingine zikaja zikampata Mtume akiwa wapi? Madina. Umeelewa vizuri sana? Ndio wanazuoni wengine wakhtalifiana katika kuteremka kwake, ndio pale utaona wengine wasema kauli yenye nguvu hii ni Madania kwa sababu ilimpata Mtume akiwa Madina, na kauli yenye nguvu hii ni Makia kwa sababu ilimpata Mtume akiwa Maka. Na kuna ikhtilafu, ziko ikhtilafu, lakini wanazuoni huja wakazitatua baada ya ikhtilafu ambazo kwamba zimepatikana, lakini kisha huja ukaonyesha kwamba hata kama hii iliteremka tena mara ya pili kwa Mtume alipokuwa wapi? Madina, lakini tutaiita Makia au tutaiita Madania. Ni mlango mrefu sana na ni masala ambayo kwamba nikitaka kutatulia hivi sasa hayatatatuka, lakini nipe nafasi insha Allahu taala, wakati wa Ramadhani, hata Ramadhani Jumapili itakaokuja, nitenge dakika 10, ukae hapa mbele nikuone, sawa? Nitenge dakika 10 ili nisawazishe, Mupate kufahamu, kwa sababu wakati umeruhusu. Tayeb, bismillah. Naambiwa kuna mtu ametuma message kwa simu, nisome sahihi. Mwambie kwa waliotuma message kwa simu, simu iko garini. Tumeelewana? Wesha. Hatafanya tena takuya. Tayeb, kweli sina simu wallah, simu iko garini. Naam.
Nilikuwa nataka kujua ni sura gani ama ni aya gani iliyoteremshwa aliyoteremshwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika msahafu ya kwanza katika aya zote aya gani?
Sura ya kwanza iliyoteremka, hakuna sura ya kwanza iliyoteremka kwa mtume zaidi ya Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Wewe ulisikia kuna ngine? Hakuna pia, pengine mwanadamu. Sawa? Tayeb. Na ni Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Alaykum salam.
Nimesema ya kwanza.
Sikusema ndivyo ilivyo. Maana kusema mmesema itakuwa ndimi, si gazeti. Si gazeti kwa hisani yake. Tayeb.
Na kwa nini kwenye kitabu
Oh, kwa nini kwenye mipangilio ya kuandikwa msahafu wasianze na Iqra wakaanza na alhamdu? Wallahi sijui. Kama Abu Khalfani ajua jibu, lakini najua sura ya kwanza ni Iqra.
Naam.
Tayeb.
Wajua kwa shekhe pengine unafunika ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila Ramadhani Jibril alikuwa akishuka mara moja kumuonyesha ule utaratibu wa Qur'an, inatakana sura gani iwe hivi, lakini mwaka ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hapa, Jibril alikuja mara mbili na alikuja na utaratibu huo kwamba hii ndio ya kwanza, hiyo ya pili, na shekhe wajua, sio kwamba anajua huko ni hivyo.
La, kwa sababu nidhamu za Qur'ani haziwezi kuandikwa msahafu bila ya ruksa ya Rabbu samawati wal ardi. Nidhamu lazima ziwe ni vile. Tayeb. Swala lingine. Sawa habibi. La mwisho.
Sura ya mwisho kushuka kwa Qur'an.
Sura ya mwisho kushuka kwenye Qur'ani iko kwenye Suratul Baqara nafikiri, Ni aya ya mwisho.
Ni aya wattaqu yawman turjauna fihi ila aya.
Fihi ila Allahi thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Hii ndio aya ya mwisho, si al-yawma akmaltu lakum dinakum. Watu wengi wanaifahamu ni hii. Hii ni mwisho wa aya kuteremka katika za hukumu za sheria, lakini aya ya mwisho iliyoteremka katika Qur'ani ni wattaqu yawman, ogopeni siku, turjauna fihi ila Allah. Aya yenyewe utaona imefunga, manake mumeambiwa, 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 kisha mwambia wattaqu yawman, ogopeni siku, turjauna fihi ila Allah, siku mtakaoregeshwa kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu.
Pengine kuna ndugu yetu pale maswali ukamjibu, lakini ndio nataka ilikuwa labda hajakinaika, labda pengine ni mweke sawa zaidi kama kwa rafa yako
Kwa suala la mtoto la jina, Allah, alhamdulillah.
na jina. Na wajua katika Qur'ani ama katika Uislamu kuna majina ambayo yanaitwa asmau al-mushtarak, yaani majina ambayo yana sifa ambayo binadamu pia tuko nazo, kama vile kusema Rahimu, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma, na pia vile kuna binadamu ambao wanayo sifa kama hiyo, ukarimu pia binadamu. Kwa hivyo hiyo unaweza ita mtoto Rahimu ama ukamwambia mtu Rahimu, lakini unazidisha bial kusema ile Arrahim kama alivyosema Sheikh Arrahman.
Naam.
Sasa ile mpaka uanze na
Mimi nimekusudia hapo, hufai kumwita Ar-Rahim, Ar-Rahman,
sasa mpaka uanze na Abdu Arrahman Abdurrahim, na yako majina pengine kama Al-Aziz, kama katika Qur'an waqala imra'atul Aziz.
Aziz.
Sasa ile Al-Aziz ni kwamba ile kwa ni sifa ya cheo cha yule bwana, kwa hivyo ile kaa imeruhusika, lakini kuita tu mtu hivi Al-Aziz Al-Aziz ambao ni kwa sifa ya jumla, hiyo inarudi kwa Allah peke Subhanahu wa ta'ala. Na kuna majina kama vile Al-Khaliq, huwezi kuita mtu Khaliq, huyu Khaliq, kwa sababu hiyo ni sifa ya Allah peke yake. Lakini hizi nyingine ndio maana sikia mtu aita mtu oh, Rahimu vipi? Sawa, mambo kama hayo. Nafikiri itakuwa imeeleweka hiyo.
Lakini si Ar-Rahim, Rahim.
Mpaka si Abdu Ar-Rahim, Abdu Rahman. Sawa.
Shukran, jazakallah khair. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Shukran wa jazakumullah khair.